Hujambo na karibu katika Rubaa za Kimataifa. Jina langu ni Awadhi Rashid. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Mhariri mkuu wa shirika la habari la kimataifa la Russia Today, Margarita Simonyan, amesema kwamba shirika hilo la habari la kimataifa la Urusi linanuia kupanua shughuli zake barani Afrika, likinuia kurusha matangazo yake katika lugha nne za Kiafrika. Simonyan ameyasema hayo wakati wa kikao cha jukwaa la ushirikiano kati ya Urusi na Afrika. Mkutano wa kwanza wa mawaziri wa kongamano hilo kwa sasa unaendelea katika eneo la shirikisho la Sirius nje ya mji wa Bahari Nyeusi wa Sochi. Kupanuka kwa matangazo hayo ya shirika hilo la habari la kimataifa katika bara la Afrika kwa kiasi fulani kunachochewa na kuendelea na mashambulizi ya nchi za magharibi dhidi ya shirika la habari la Russia Today. Simonyan alisema nchi kadhaa za magharibi ziliweka marufuku ya utangazaji kwa shirika la Russia Today mara baada ya kuanza kwa mzozo wa Urusi na Ukraine. Tumeanza upya kazi za televisheni yetu ya Ufaransa iliyofungwa huko Paris. Tumeihamishia Moscow na sasa inafanya kazi bila shaka kwa Waafrika wanaozungumza Kifaransa, Simonyan alisema, akibainisha kuwa chaneli hiyo inayorusha matangazo yake kwa lugha ya Kifaransa tayari imefikia hadhira ya watazamaji takriban milioni 215 katika bara la Afrika. Shirika la habari la Russia Today linanuia kupanua shughuli zake zaidi barani Afrika kwa lugha za wenyeji wa bara hili. Tutapanua shughuli zetu za utangazaji kwa maana kwamba tutatangaza moja kwa moja katika lugha za Kiafrika. Kwa sasa tuna ofisi 4 za lugha ya Kiingereza na mtandao mkubwa wa waandishi wa habari umeundwa. Russia Academy, mradi wa elimu ya kimataifa, mtandao wa habari wa RT Global, ulizinduliwa barani Afrika mnamo mwezi Septemba na tayari umeonekana kuwa na umaarufu sana, huku zaidi ya waandishi wa habari 1000 kutoka bara la Afrika wakijiandikisha. Idadi kubwa ya waandishi wanaoshiriki katika mradi huo wanatoka nchi ya Kongo, Cameroon, Nigeria na Tanzania, kulingana na mhariri huyo. Upanuzi wa shughuli za Russia Today barani Afrika umechochewa na msukumo fulani hivi kutoka magharibi. Mhariri huyo alisema, tumezindua chuo cha Russia Today barani Afrika na kusababisha hasira ya ajabu katika vyombo vya habari vya magharibi na siasa za magharibi. Wanawaita watu hawa waliojiandikisha katika chuo chetu na kujaribu kuwashawishi wasiendelee kuwa nasi. Mwisho wa Rubaa za Kimataifa kutoka Arusha One Radio, mimi ni Awadh Rashid.